Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mustafa salla alayhi llahu ma dama al-ija yafutu min bahri al-maani lujaja wa alihi wa sahbihi dhawil huda man shubbihu bi anjumi fil ihtida wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nimepata fursa hii ya kuweza kuzungumza mbele ya walimu zangu, mashehe zangu, ni fursa adhimu. Kwa hiyo nitakachokizungumza wafahamu ni bado tunatafuta ile khibra fitakallumi amama nnas. Kwanza niwaombe, nilikuwa naomba nizungumze shairi moja tu, lakini shairi hilo nilikuwa naomba nizungumze kidogo kwa baadhi ya mambo nitie, kwa sababu kutoka huku bado vichwa vinafanya kazi, na sisi tukiwa na majukumu tutaacha mambo kama hayo, kwa sababu ndio tunafanya. Lakini lengo la kutaka kuzungumza hivi ni kutaka kuwafahamisha wale watu ambao wanaona washairi wanamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanaona kwamba wao wamepoteza muda kule kumsifu Mtume kwa kutumia akili zao namna walivyotumia katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mshairi mmoja anasema kwamba hubu nabii ala al-anami faridatun la tansa dhikra al-hashimiyyi al-akrami sallu ala al-qamari al-muniri fa innahu nurun tabadda fil ghamami al-muzlim. Hizi ni beti mbili tu, ni beti mbili tu, hazijazidi hapo. Hata wale wataalamu wa lugha wanasema ili beti ikamilike lazima ipatikane shatrul awali na shatrul thani, au shatrul awali wa ajzi. Sasa vyote vimekamilika hapa, na wataalamu wakasema kwamba ashiru kalamun mauzunun mukaffa. Ndio maana tunawaambia ndugu zetu wanasema Asid Jafar Barzanji ya kwamba yeye kazungumza si beti yake, hajasoma fani ya shairi, hawezi kumnasibisha Jafar Barzanji kwamba katia maneno ya ushairi, ile ni nathiri. Hata kuna bwana mmoja jana alikuwa akifanya munakasha, sitaki kumtaja, nilikuwa nikimfuatilia, moja maneno yake alisema nathar ni aibu, aibu kubwa sana watu kufuatilia. Nathari ndio nini? Ni nathru. Akasema nadham, laisa nadham, nadhmu. Sasa Sheikh anasema hivi, alikuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammad, akasema kwamba hubu nabii ala al-anami fariqatun, shatrul awwali. Akasema kumpenda Mtume Muhammad ambaye mtume huyo ni mtukufu wa daraja ni faradhi mno. Unajua kuna watu wanamsifu mtume kwa kutumia maarifa ya hali ya juu zaidi, sio kama mimi na wewe tumekaa tu hatujui tunafanya nini. Anamsifu mtume kwa kutumia utaalamu ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikaa chini akasoma kwa wanachuoni akajua namna gani anaweza kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Aliposema hubu nabii ala al-anami faridatun, kalimatu hubu ina hali tatu hapo ilipo, ni masdari, ni mudhafu na ni mubtada. Ni kwa nini habari imekuja faridatun kwa sigha mubalagha akhiruhu ta'u marbuta? Kikanuni kilugha ni kama shekhe amekhalifu. Kwa nini? Wataalamu wakasema mubtada inapokuwa imekuja kwa sigha tu ya masdari inajuzu habari kuja kwa sigha tu ya yani, kwa sigha ya yani ismu mubalagha, lakini kutia mwisho kule tau marbuta yajuzu ala hadha al-amri ma shakka fihi au la shakka fihi. Sasa Sheikh akasema kwamba la tansa dhikra al-hashimiyyi al-akram, anasema usisahau utajo wa Hashimi, anakusudia Bwana Mtume Muhammad al-akrami ambaye ni mtukufu zaidi. La tansa. Shamuda. Wakasema la nahi kazi yake inajazimisha, lakini la siku mbili unaweza kusema la taktulu au la taktub. Kusema la taktub inakuwa ni nahia, kusema la taktulu inakuwa ni nafi. Kwa katika matumizi mambo makini sana. Sasa shekhe hapa ametumia nahia, kazi yake ni kujazimisha.
Fi'lu mudhari'un majzumun wa alamatu jazmihi hadfi al-illati. Sasa kilichoondoshwa hapa ni ile herufi ya ila baada ya kuingia ile lamu ile au ile la, kazi yake ni kujazimisha. Kwa hiyo kuingia kwenye kitu kwenye kitendo ambacho kinaishia na ila, lazima mwisho iondoshe kile kilicho mwisho, yani ile herufi ya ila moja iondoke. Na hapa imeondoshwa ni alif, kwa sababu Sheikh anasema wa dalili huna bimaana huna hudhifa al-alif wal fathatu ma qablaha dalilun ala anna huna hudhifa al-alif. Dhikra al-Hashimi nini maana yake? Dhikra ni utaji, yani ni mafuulu bihi na ni mudhaf. Al-Hashimi ni mudhaf ilayhi, al-Akrami ni naatu ya Hashimi, anamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikawa natusia sisi hapo wasikilizaji kwamba la tansa dhikra al-Hashimi al-Akrami, sisahau hata siku moja ule utaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, al-Akrami ni mtukufu zaidi, ni sifa ya Hashimi. Nimalize beti ya mwisho, maana hapa beti moja ndio imekamilika sasa. Beti ya mwisho akasema kwamba mwanzo wa shatrul awwal akasema sallu ala al-qamari al-muniri, mtakieni rehma huyo qamari al-muniri. Na hapa shekhe unaingiza ile aya Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala al-qamari al-muniri, fi'lu amri mabniyun ala hadfi nun. Kuna baadhi ya vitu vya lugha vina kanuni zake, afalu khamsa na asma'u sita, am asma'u khamsa baadhi ulama nahwiyin, namna kuirabu na vinginevyo kuna utofauti fulani. Sasa lazima useme kwamba ni fi'lu amri mabniyu ala hadfi nun. Sallu ala al-qamari al-munir, mtakeni rehma qamari al-muniri, anakusudia Bwana Mtume Muhammad. Na hapa anakusudia hii ni istiara tu tasrihia, watu wa balagha wanasema sallu ala al-qamari al-munir fa innahu ha'u dhamir muttasil mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin ismu inna. Sallu ala al-qamari al-munir fa innahu nurun, ni sababu ya inna. Mtume huyo ni nuru, tabada ay dhahara fil ghamami al-mudhlim. Mtume Muhammad ni nuru ambayo imedhihiri katika mawingu yenye giza. Sallu ala nabii Muhammad. Unapoambia watu wanamsifu Bwana Mtume Muhammad, hawajakurupuka, walikaa chini wakatafakari namna gani watamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naomba nikome hapa sababu dakika zangu zishamalizika, na najua kutoka huko wale picha kuna kazi kisha kuna.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.